Leo nimepigwa na dereva bajaji jamani, kichwa amenipiga, yani amenipiga na kichwa chake hapa, kwa sababu nimemsukumiza alivyokuwa ananishika shika.
Okay, huyu hapa dada yetu Miss Peace. Imeandikwa na tunasisitiza mwanaume yote mwenye kuwajali wanawake ana nafasi yake nzuri kwenye maisha yake. Miss Peace wakati anachukua bajaji, unajua mmoja alikuwa anavutavuta mzigo wake anataka apeleke kwake na vitu kama hivyo, mara akaanza kumshikashika na makablasha hayo kama ambavyo umesikia hapo. Sasa kwanza kabisa tumpe pole Miss Peace. Iwe ulikuwa na changamoto au haukuwa na changamoto kwenye uvaaji, jua kwamba sisi sote tumeguswa kwa kile ambacho kimekukuta na sio tabia yetu wa Tanzania. Kwa kawaida ilikuwa ngumu sana kwa askari ambaye ulimfuata kumripotia kufanya ukamataji kama ambavyo ulitamani iwe, kwa sababu kwanza yuko peke yake, lakini pia eneo pia alikuwa sio rafiki, angeweza kuhatarisha maisha yake pia. Maeneo kama hayo watu wengi huendeshwa na mihemko, alafu ingekuwa tatizo zaidi ya hilo lililopo, kwa kuwa alikuwa peke yake kama ambavyo umeeleza kwenye maelezo yako. Kwa kawaida ulitakiwa uende kituoni baada ya pale, unajua na bado na nafasi ya kwenda kituoni na kusikilizwa na kuhakikishia watakusikiza na utaipata haki yako. I mean, story itakuwa balance na haki yako utaipata na watamkamata kwa sababu picha yake tayari unayo na makablasha kama hayo. Hamna kinachoharibika. Ni mbaya kutendewa tukio kisha kurudi nyumbani kujirekodi au kulalamika kwetu wa Tanzania bila kwenda sehemu husika. Sometimes unaweza ukachelewa kama hivyo ukapoteza ushahidi, ingekuwa hujarekodi kama hivyo, lakini rekodi unayo na mdomo umeathirika, inaonekana na hiyo sehemu haiponi sasa hivi. Hata ukienda kama kesho labda, I mean leo baada ya muda kukucha na makablasha kama unapata haki yako. Polisi wa Tanzania wanasikiliza na dharau ni chache, tofauti na maeneo mengine ya Afrika. Na kuhakikishia, nenda polisi mwanangu, nenda polisi, nenda polisi kafungue kesi na kila kitu kitakuwa sawa.